Mambo ni vipi? Mambo ni aje, mdau wangu wa nguvu. Karibu tena kwenye chaneli yetu ya Hot News. Pia ningeweza kutoa shukrani zangu za dhati. Pia ningekuomba usisahau kusubscribe, pia usisahau kucomment na kushare ili wa kwanza kupata updates mbalimbali ikiwemo habari ambazo tutakuwa tunaziposti hivi karibuni. Ndugu msikilizaji, leo tumekuletea habari ambazo zinahusu mastaa wetu wa Bongo Flava ikiwemo na mastaa wetu wa Bongo Movie. Hii inamhusu mwanadada Wema Sepetu. Nazungumzia Wema Sepetu, nadhani kila Mtanzania atakuwa anamfahamu, kwani Wema Sepetu ni mwigizaji au ni mwanadada ambaye kwa kweli ameanza kusikika sana kwenye vyombo vya habari toka muda mrefu sana. Kama nakumbuka 2005 kote huko mwanadada Wema Sepetu pia amewahi kushiriki kuwa Miss Tanzania. Kwa Wema Sepetu ana jina kubwa sana Tanzania, huwezi kukompea na kina Hamisa Mobetto, huwezi kumfananisha na wadada wengine, japokuwa saizi tu ameweza kupotea kwenye game na kuanza kufahamika fahamika, lakini nasema ni muda wakati ulishapita. Tukiachana hivyo, Wema Sepetu kumbuka kuwa amewahi kutoka au amewahi kujihusisha na mahusiano na mastaa wa Bongo Flava akiwemo mwanamuziki Diamond Platnumz, mwanamuziki ambaye alidumu naye sana kimahusiano. Wawili hao walipendana sana tena sana tena sana, wakiwa mashabiki kwa kweli walipenda sana mahusiano ya watu wawili hao. Na kusema mtu mmoja katika wanawake ambao wamemfanya Diamond Platnumz kufika pale alipofika, akiwemo na mwanadada Wema Sepetu, kwani ni mtu ambaye kwa kweli alimfanya asikike Diamond kwenye mitandao ya kijamii na watu wakafahamu kwamba ni mnyama, ni simba, ni Diamond Platnumz. Pia ndio kusema yote haya Wema Sepetu pia na mchango kupitia kwa haya yote yaliyotokea hapa mpaka Diamond Platnumz kuwa star. Tukiachana na hayo, Wema Sepetu ukiwa na kumbukumbu ambaye kutoka mahusiano na star wengine akiwemo Idris Sultan na wengi wengi sana. Baada ya hapo Wema Sepetu kutoka kimahusiano na watu wengi sana, tumejiuliza mbona Wema Sepetu anakuwa na mahusiano na watu wengi? Leo alikuwa na Diamond Platnumz wakaachana, akana mwingine. Pengine najiuliza pengine ana matatizo gani Wema? Hamna, lakini japokuwa isidiki kwamba kuachana kwa Wema na Diamond Platnumz ilitokea baada ya Wema kutokushindwa au kushindwa kumzalia mtoto star wetu wa Bongo Flava ambaye ni Abdul Nasib Diamond. Kitu ambacho kilipelekea Diamond Platnumz kuachana na Wema na kutafuta mdada mwingine mrembo ambaye ni Zari the Boss Lady, mwanadada kwa kweli ambaye alifanikiwa kumpatia Diamond Platnumz watoto wawili, kitu ambacho kilimfanya Diamond Platnumz kumsahau Wema kabisa na kuanzisha mahusiano na Zari moja kwa moja, japokuwa hadi saizi Zari na Diamond wameachana. Tukirudi nyuma basi, habari ambayo nimekuletea, kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana, hii ni baada ya mtayarishaji au director anayefahamika kwa jina la Faidi Uwezo kufunguka au kuongea ukweli kwamba anampenda sana mrembo huyu Wema Sepetu na yuko tayari kabisa, hata kama Wema Sepetu angekuwa yuko tayari kumzalia watoto, basi angemzalisha hata mtoto mmoja, kwa sababu anampenda, anatamani awe mke wake wa ndoa. Haya ni maneno ya direkta wetu Faidi Uwezo kwamba anampenda sana mrembo huyo Wema Sepetu, yani yuko tayari kabisa kama Wema angekuwa anakubali amzalie hata mtoto, yani anampenda sana. Amefunguka hivyo Faidi Uwezo kwamba anampenda sana. Lakini pia baada ya Faidi Uwezo kufunguka, pia Wema Sepetu amehojiwa, je, kuna ukweli wowote kwamba Faidi Uwezo anakupenda? Lakini Wema Sepetu hajajibu kitu chochote kwamba kweli Faidi Uwezo anampenda, Wema amekubali au hajakubali. Lakini pia turudi kwa director huyo Faidi Uwezo, amesema anampenda sana Wema Sepetu na Wema Sepetu analijua hilo kabisa, amekuongea kabisa mbele yake kwamba anampenda, japokuwa pengine labda dada yetu Wema Sepetu anachukulia kama ni utani, lakini Faidi Uwezo amesema anampenda. Swali linakuja, Faidi Uwezo amesema anaweza kumzalisha Wema. Tunajiuliza pengine Wema wanaume waliokuwa wanatoka nao ndio walikuwa na matatizo au ni Wema Sepetu peke au ni Wema Sepetu ndio wana matatizo ya kuzaa, kitu ambacho kwa kweli tunajiuliza sana na mashabiki pia wamejiuliza. Lakini pia ni Faidi Uwezo tu amesema kwamba anaweza kumzalisha, pengine ndio hivyo tunasubiria. Lakini Faidi Uwezo amesema yuko tayari, kama hata Wema atakubali leo basi atamfanya kuwa mke. Nini maoni yako msikilizaji? Hii ni habari tu ambayo iko inamuhusu star wetu wa Bongo Flava au waigizaji wetu wa nguli kama madirekta Faidi Uwezo na Wema Sepetu. Kwa ndo kama hivyo tunasubiri. Je, Wema Sepetu atakubali au itakuwaje?
Basi fanya kulike na kucomment. Asante.